Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumi din. Amma ba'd. Hadhurun, kama ilivyokuwa ada yetu, baada salati al-asr huwa tunakuwa na darasa mbalimbali na walimu mbalimbali na masomo mbalimbali. Lengo kubwa ni kuweza kuhuisha, kuongezea ndani ya ibada yetu ya saumu ya Ramadhan, tukapata fadhila mbalimbali, tukapata khairati mbalimbali. Tumevunja majlis, vikao ambavyo huwa vinafanyiwa huwa tunafanya miezi mingine, na desturi zetu tulizozoea, huenda wengine walikuwa wanakaa katika vikao vya laghawi kabisa, na lengo la kuvuta sisi tukakaa msikitini ni kuweza kuvunja vikao vya laghawi, vikao ambavyo havina maana. Utakuta mtu anatoka wakati huu anaenda kuangalia mipira, anaenda kucheza drafti, anaenda kufanya mambo ambayo atafanya somo yake, badala ya kuongezeka thawabu, badala yake inapungua. Ndio tukapendelea basi, jana mzima tumetafuta riziki, basi tumegawa vipande, kipande hiki kidogo, napo tumechukua baadhi ya sehemu, dakika 20 30 tutakuwa tumeshamaliza kipindi na tunaangalia ratiba zingine. Walillahi alhamdu. Siku ya jana tuliangalia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akituelezea kuhusu habari ya zakatul fitr, na tulilenga somo hili, lengo na makusudiwa kwamba ndiyo muda wake, ndiyo siku zake, na wafanya ibada hiyo ndio sisi wenyewe. Vitu viwili hivi vinaambatana, zakatul fitr pamoja na ibada ya saumu. Kwa hiyo tuliangalia, nilitarajia jana maswali, miongoni mwa maswali yatakuwepo ni swali la kwamba je, kama mimi sina uwezo wa kutoa zakatul fitr, ili nihesabiwe ni mwenye uwezo au si mwenye uwezo, niwe mtu wa namna gani, niwe na kiasi gani? Lakini halikuulizwa. Ni matumaini yangu kwamba linaeleweka kwa watu wote kwamba au wote tuna uwezo wa kutoa zakatul fitr. Lakini kitaalamu, kipimo cha mtu ambaye hana uwezo na kinachozidi kinatakiwa kitolewe ni mtu ambao akawa na chakula cha usiku wa Idi, siku ya Idi, yaumul Idi wa lailatahu, siku ya Idi na mchana wake. Kwa maana kitakachozidi baada ya hapo basi inabidi kitolewe zakatul fitr. Mathalan, kikawaida wewe huwa unakula chakula wewe na familia yako kilo 2 za mchele. Sasa kikapatikana siku ya Idi na usiku wake, ina maana zikapatikana kilo 4. Ndani ya nyumba yako kuna kilo 4. Kitakachozidi, ina maana kama una kilo 5, kilo 6, kilo 7 au una debe, kitakachozidi basi kitolewe zakatul fitr. Unaelewana eh? Kitakachozidi zaidi ya kilo 4, zaidi ya matumizi yako, ina maana milo yako miwili, kile kitakachozidi tolea zakatul fitr. Wengi katika sisi kwamba tunafananisha ibada ya zakatul fitr na ibada ya zaka ya mali. Kwa maana anaposifiwa kwamba mimi na sifa ya kupokea zakatul fitr, basi anajitoa kwamba yeye hana sifa ya kutoa. Hii ni msiba mkubwa, kwamba ingawa masuala ya zakatul fitr, hata kama wewe una sifa ya kupokea, ndiyo wewe ni maskini, ndiyo wewe ni fukara, ndiyo wewe ni nani mwenye sifa za kupokea zakatul fitr, Lakini tutahitaji na wewe utoe zakatul fitr. Sheria inakulazimisha kutoa zakatul fitr. Chakula, ukitoa chakula siku mbili, milo miwili, siku ya Idi na mchana wake, usiku wa Idi na mchana wake, kitakachozidi basi kitolewe zakatul fitr. Wawezekana kwamba wewe huna mchele, lakini wewe una kuku, wewe una mahindi, wewe una kitu, mali nyingine ambayo uko nayo, pengine mbuzi, pengine nini, basi sheria itakutaka ile mali yako, ile kuku wako uza, basi uweze kununua kitu kinachoweza kutoa zakatul fitr na wakatoa. Huwa tunachanganya habari hizi kwamba ni mzee, mimi ni mzee, ni shekhe, wewe unatolea macho tu, mimi natakiwa kupewa zakatul fitr. Naam, sahihi, unastahili kupewa zakatul fitr, lakini na wewe unatakiwa kutoa zakatul fitr hata kama huna. Ukaletewa zakatul fitr debe moja, umeletewa kilo 2, wewe mlo wako unakula nusu na nusu, inakuwa imetosha. Kilo moja iliyobakia toa zakatul fitr, kitachozidi kitolewe zakatul fitr. Usiseme mimi na sifa ya kupokea, unataka kupokea, lakini toa kwanza zakatul fitr. Au ulikuwa huna kabisa, umepewa zakatul fitr, basi na wewe toa zakatul fitr. Tupo Waislamu eh? Kipengele hicho inabidi kizingatie sana, na kama huna basi jianzie wewe nafsi yako, kisha mke wako, kisha mtoto wako. Allah katikati basi atakusamehe kama huna ile ya huna hakika, yani kwamba sina kiwango, sina thamani ya kutoa zakatul fitr. Lakini sio huna, una gunia la mahindi unasema hiki chakula changu cha mwaka mzima, au una debe la unga unasema hiki debe langu ndo namalizia mwezi huu. Hapana, toa unga ambao unakula siku milo miwili usiku na mchana wake, kinachozidi basi toa zakatul fitr. Nilitarajia swali hili jana litakuwepo, lakini halikuwepo, basi naomba nilijibie na kulieleza kwa hivyo kama litakuwa limeeleweka inshallah. Leo nipende kuzungumzia hadithi mbili au mafundisho mawili katika kitabu hiki hiki Bulughul Marami, katika sherehe Subul Salami. Mambo mawili haya nayo yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni mambo gani hayo? Hebu yasikilize, ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alidumu nayo haswa haswa katika kumi hili la mwisho. Babu al-itikaf wa qiyamu Ramadhan, mlango wa itikafu na kisimamo cha mwezi wa Ramadhani. Tupo Waislamu, tutaangalia hadithi mbili kisha tutakuwa tumefunga darasa letu. Nadhani na dakika nazo zitakuwa zimetupa mkono. Tutaenda kwa haraka haraka. Nini maana ya itikafu? Al-itikafu lughatan al-luzum. Itikafu kilugha ni kujilazimisha na kitu, lakini kisheria asema huwa al-luzumu fil masjidi biniyat makhsus, nako ni kujilazimisha kukaa msikitini kwa nia makhsus. Waislamu eh? Itikafu ni sunnatu muakkada katika sheria zake, ni sunna iliyokokotezwa. Lakini itikafu hiyo itaweza kuwa ni wajibu kwako wewe kwa nia ya nini? Nadhiri. Sio nitawachanganya somo, maana nalo somo lingine hili. Lakini twende tupite, maana si wenyewe wavivu wa kusoma. Tupite, maana huenda ukasema usijue. Nadhiri ni mtu kasema ukakanadhiri kwamba mathalan mke wangu akijifungua salama, mke wangu pengine akijifungua mtoto wa kike au wa kiume, au mimi Allah akiniondoshea maradhi haya, nitafanya itikafu mimi siku mbili msikitini. Tupo Waislamu eh? Wa haraka haraka, kama hujanielewa utanifuata nje. Ni lazima likitimia lile Allah uliomwekea nadhiri kwamba mke wangu nikipona nikifanyeje, kutokana na nadhiri utakayoweka, basi Allah akupa kweli shifa, Allah akakupa kweli mtoto wa kike mathalan, akupa kweli ulichokuwa umedhamiria, basi ni lazima kwako wewe kutekeleza ile itikafu uliyokusudia. Waweza kutekeleza msikiti wote isipokuwa misikiti mitatu. Naona tena wapeleka mbali, maana somo linakuja alafu linaongezeka somo. Ukasema nitakaa itikafu mimi Masjidi Taqwa, kweli Nadhiri lile ulioweka nadhiri likatekelezeka, Allah akakuondoshea yale maradhi, basi una hiari ya ukaa Masjidi Taqwa au utaenda Masjidi Ridwani au Masjidi Suleimani, wowote pale. Tupo Waislamu eh? Ila ukaweka nadhiri kwamba mimi nikipata shifa, mimi mke wangu akijifungua hiki, nitakaa itikafu Masjidil Haram, hiyo haibatiliki, itabidi ukae huko kwa Masjidil Haram. Tupo Waislamu eh? Au Masjid Nabawi au Masjid Al-Aqsa. Twende na mbele, tuachane na hilo. Tulikuwa tunazungumzia nini? Habari ya itikafu. Tusitoke kwenye mada. Itikafu ina alaka na Ramadhani, ina alaka na kumi la mwisho. Tupo Waislamu eh? Na mimi ndio maana yake nimeleta somo la itikafu na kiamu Ramadhani kwa sababu vinafungamana. Haya ndiyo anayotufundisha nayo Bwana Mtume Muhammad. Sikiliza hadithi ambayo ameipokea Abi Huraira radhiallahu anhu. Kabla ya kusoma hii hadithi, nimesema masomo mawili, mada ni mbili: Itikaf Ramadhan, qiyamu Ramadhan. Tupo eh? Ramadhani tayari ni maarufu, tumeizungumza, lakini tunazungumza qiyamu Ramadhan. Kisimamo cha Ramadhani ni kufanyeje? Ni kuuteketeza usiku mzima ule hali ya kuwa umesimama. Yani umeamua kukaa itikafu, unataka kusimama kisimamo cha usiku cha Ramadhani, basi ni usiku mzima tangu kuzama kwa jua basi mpaka usiku mzima? Hapana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hata kule kuswali salatu tarawih amehesabia ni kiamu Ramadhani, ni kisimamo tayari. Si lazima utekeleze, yani uteketee usiku mzima hali ya kuwa unaswali swala za suna, tahajjudi, witiri na nini mpaka zinaisha. Hapana. Hata kwa kusali tarawih basi inahesabia wewe ni mwenye kusimama kisimamo cha Ramadhan, qiyamu Ramadhan. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu Allah zimwendee, anasema kwamba amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allahu akbar. Kalieni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anavyosema kwamba man qama Ramadhan, yeyote mwenye kusimama kisimamo cha mwezi wa Ramadhan, imanan wa ihtisaba, hali ya kuwa na imani ya kumwamini Allah. Jana nilizungumza kidogo kwamba maana ya imani na yani Allah amesema kwamba simama Ramadhan hali ya kutarajia thawabu kwake yeye Allah, malipo unamtarajia yeye Allah. Hujasimama eti tu kwa sababu msikitini unapatikana wali. Unasema ah, ngoja na mimi nikasimame kwa sababu jamaa zangu wote wanasimama wako kiamu Ramadhani. Eti na mimi nisimame kwa sababu ndio utaratibu wa wanafunzi, huwa tunasimama hivyo mwezi wa Ramadhani. Lakini kama sio mwanafunzi hawezi kusimama. Au unasimama kwa sababu tu, yani una sababu nyingine tofauti na Allah, yani wewe hujaenda kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, bali kipo kilichokupelekea ukaenda kusimama, kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, hakika jambo lolote linazingatiwa nini? Nia. Hadithi ndefu ambayo alizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa hijra, man kana hijratuhu ila Allah wa rasuli, na aliyokuwa amehama kwa ajili ya mtume na Mwenyezi Mungu, basi litakuwa nia yake ndio hiyo, na aliyohama kwa sababu ya mwanamke, basi nia yake ni mwanamke. Wewe unayekuja kusimama kisimamo cha Ramadhani, nia yako ni nini? Ndio anasema man qama ramadhana imanan, hali ya kuwa ana imani ya kumwamini Allah, anatarajia malipo kwa Allah, thawabu kwa Allah, wa ihtisaban, kwa maana atu, wanasema atu tafsir, tafsiri yake ni ile ile ihtisaba, kutarajia malipo, kuifungua zaidi maana ya imani ni nini? Atfi tafsir, wataalamu wa lugha wenyewe wanajua, na tafsiri maana ile ile maana imana. Wa ihtisaban, Allah sikiliza sasa malipo yake kwamba umekweli umesimama Ramadhan imanan wa ihtisaban, anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah anakusamehe yale aliyotangulia katika madhambi yako.
Jamani, ofa kubwa si ofa kubwa? Madhambi Allah anasamehe kwa sababu umesimama kiamu cha Ramadhani. Kasoro zile dhambi ambazo zina alaka na binadamu, ulichukua mali ya mtu, shamba la mtu, hujarudisha, basi vile Allah hawezi kusamehe, basi mpe haki yake mwenye haki yake. Sema mimi mna biashara zangu zile zote za dhulma nilizodhulumu, basi Allah amenisamehe. Hapana. Sheikh alizungumza al-muflis, nadhani darasa lilikuwa hapa kama si sehemu nyingine. Kwa hiyo muflis ni kwamba mtu ulikuwa umeondoka, umekufa, hali ya kuwa wewe ulidhulumu ardhi ya mtu nafu umekufa nayo, utakuja kufilisiwa siku ya Kiyama, utakuja kuchukua thawabu zako. Kwa hiyo Allah anasamehe madhambi yaliyotangulia, yale ambayo hayana alaka na mtu na dhima ya mtu. Kama ina alaka basi ni vema ukairudisha. Tupo eh? Kwa hiyo tunajifunza nini? Hadithi hii inatufundisha ubora wa kusimama kisimamo cha Ramadhani, na kusimama unahesabiwa kwa hali gani utakuwa wewe umesimama, lakini faida ambazo mtu anapata ambaye amesimama kisimamo cha mwezi wa Ramadhani. Ni vema sasa, kwa sababu kumi hili la mwisho takriban misikiti yote watu wamefungamanisha vitu viwili, itikafu pamoja na kiamu Ramadhani. Wanasimama saa 8 za usiku. Kwa nini walenge saa 8 ya usiku? Yanzilu rabbuna ila samai dunya fayunadi almunadi hal min sa'il fa utiya mas'alahu hal min hajati fa utiya hajatahu hal min... Anashuka Mwenyezi Mungu katika wingu wa dunia na ananadi, je, yupo mwenye kuomba nimpe anachokiomba? Yupo mwenye haja nimpe haja yake? Lakini sio hilo tu, ndani ya kumi hili la mwisho ndipo inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Haswa haswa siku hizo zinatarajiwa katika kumi hili la mwisho, hasa hasa siku za witri kama usiku uliopita leo 23, 25, 27, hasa hasa 27 watu wanatafuta Lailatul Qadr. Ni vema basi, ingawa ukiwa msikitini kwa itikafu, wewe umempa kazi malaika ya kukuandikia thawabu hata takhruja, mpaka utakapotoka unaandikiwa wewe ni mwenye kufanya ibada. Na ndo jana nilisema kuna tofauti kubwa kati ya msikiti na majumba yetu. Hata kama msikiti umejengwa wa nyasi, ndani ya msikiti unapatikana ibada ya itikafu. Itikafu hiyo ukikaa, sio kwamba umekaa basi bwerere alafu ni bwerere, hapana. Umekaa uko kwenye ibada na huandikiwa thawabu hata takharuja, mpaka utakapokuwa umetoka. Wewe unaandikiwa thawabu, ni mwenye kufanya ibada. Hujafanya tasbihi, hujafanya tahalili, hujafanya takbira, hujafanya istighfari, hujaleta salatu ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizo wewe unaandikiwa thawabu. Hizo zingine ukifanya tahlili, ukifanya takbira, ukifanya istighfari, ni thawabu zingine, ni ujira mwingine. Hujasoma Qur'an katika usiku ambao umeteremka Qur'an. Waislamu eh? Kwa hiyo ni chance. Nisema siku moja ni sawa sawa na umepewa penalty alafu na golikipa hayupo. Ni muda wa wewe kujikurubisha kwa Allah. Ni muda wewe na mimi Allah kutusamehe madhambi yetu. Ndugu Waislamu eh? Nipenda kumalizia na hadithi nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikabiliana vipi na kumi hili la mwisho? Ndio kisimamo peke yake? Hapana. Hadithi ambayo imepokelewa na Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema alikuwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam idha dakhala Ramadhan, idha dakhala al-ashr ay al-ashr al-akhir, pindi linapoingia kumi la mwisho ambayo hivi sasa ndio tuko nalo, alifanya nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Idha dakhala al-ashr al-akhir min Ramadan shadda mi'zarahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilikuwa likifika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani alifunga shuka yake kibwebwe. Wa hadha liishara, hii ni ishara kuonyesha kwamba ile nishati na ile kuthubutu na ile ambayo unatakiwa ukomavu na uimara ambao unatakiwa kuingia kumi la mwisho namna gani usimame. Yani sio kuwa legelege, kuwa mdebwedo mdebwetu. Inatakiwa kuwa strong ndani ya kumi la mwisho. Kwa maana Kule kufunga shuka yake kishale chake ni kuonyesha kwamba inatakiwa kama ni sehemu ya mapambano, basi ndio muda umefika dakika ya 90. Ramadhani ina makumi matatu. Kumi la rahma tulishalimaliza na kumi la maghfira. Lakini kumi hili la mwisho ndio lenye ubora zaidi, na hata watu wachimba almasi, wachimba madini wanafahamu targeti sehemu ambayo sasa almasi imekaribia. Kama ni ulinzi, ni kama ni uimara, basi ndio watu wanaongeza uimara. Huu mchanga huu, dalili hizi zinaonyesha huku mwisho ndo karibu na dhahabu au almasi au madini au tanzanite ndo karibu inatoka. Innamal amal bil khawatimiha, kazi huangaliwa mwisho, ndio hutakiwa kazi ifanyike, ndio hutakiwa uimara uongezeke, ndio hutakiwa uthubutu uongezeke. Ndio muda wa Lailatul Qadr, ndio muda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahya lailatahu, aliyahuisha mausiku yake kwa kusimama na dua na istighfari na nini. Sasa kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, alisamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia na yajayo, alishapata ofa, alishasamehewa. Sisemi wana mimi kaambia tu bwana, wewe fanya madhambi unayotaka, wewe ushasamehewa. Hapo wewe naudhu billahi min dhalik. Hata yale yajayo nimeshasamehewa, ni maana hata ukifanya ushasamehewa, basi wewe ndio. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, alikuwa akisimama mpaka anavimba miguu yake. Aisha anamwambia, vipi, mbona Mungu kesha kusamehe madhambi yako, halafu bado unakesha unasimama usiku mpaka unavimba miguu? Kwa mfano wale wanaijua Qur'ani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam visimamo vya usiku alikuwa akisimama anaisoma Surat al-Baqara mpaka inaisha. Akisimama raka ya pili Surat al-Imran inaisha. Juzu ngapi hizo? Sasa hizo amesimama. Hatusemi wewe kukaa unageuka huku utageuka mpaka uzimalize hizo juzu takriban juzu 4. Na ndio bora ya visimamo vya usiku. Kama unaweza basi simama peke yako, mlilie Allah, kwa sababu unaweza kusimama mpaka wewe unapotaka. Alifuata mmoja wa maswahaba akasema niunge jamaa kwa Rasulullah, akaona anasoma Bakara, anaona inatiririka, asema labda anataka mpaka juzu ya kwanza kisha alafu atamaliza. Hapana, inazama. Sema inaisha. Raka ya pili anasema Imran, anasema labda atagusa kidogo kwa sababu simama, anakuta inaisha. Tupo Waislamu eh? Na bora ya kisimamo ni bora ukasimama ukasali rakaa chache kisimamo, visimamo vikawa virefu kuliko ni rakaa zikawa ni nyingi visimamo vichache, eti sura zikawa ni fupi fupi. Kwa hiyo ukifanya visimamo vichache, sura Qur'ani ikawa ni ndefu, inapendeza zaidi. Kafa ukarefusha kwenye kiamu, kwenye kusimama, ukarefusha katika rukuu, ukarefusha kwenye sujudu. Basi yote haya alifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kuambia hivyo, angalia Rasulullah alimjibu nini? Asema alam akuna abdan shakura, je, nisiwe mja wa shukuru? Nimesema Allah amenisamehe madhambi yangu, mimi ni wa peponi najijua. Je, nisiwe ni mja mwenye kushukuru Allah? Tupo Waislamu eh? Lakini hakuishia hapo tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba alisimama, alikaa itikafu, shadda miyazarahu wa ahya lailatahu, na alihuisha mausiku yake, wa aiqadha ahlahu, na akaamsha wake zake. Sawa eh? Alihuisha usiku. Kumbe alikaa itikafu sio kukaa tu, alihuisha usiku kwa maana kwa kusoma Qur'ani na dhikri na dua na nini. Lakini sio hivyo tu, aliamsha na watu wake, wake zake na familia yake. Jamani, amkeni, amkeni, amkeni. Hadithi inayofuata inatuonyesha kwamba hata baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuondoka katika dunia, wake zake waliuhisha usiku wake kwa kukaa itikafu na kusimama visimamo vya usiku. Tupo Waislamu eh? Kwa hiyo muda wake ndio sasa. Somo tunalisoma muda wake ndio sasa. Kama ni chakula ndio muda wa kula umefika. Tupo Waislamu. Kwa hiyo na lengo la kusoma haya si kwamba kufurahishana au si kwamba kupitisha kipindi, hapana. Ni lengo tuweze kuyachukua na uweze kuyafanyia kazi, hata kama hatujaweza kuyafanyia kama alivyofanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au kama anavyotueleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa'amal bi'ushrika zakati takhruj binuri li'ilmi min dhulumat. Tumia hata kama moja, umesikia 10, Mtume alifanya hivi, basi sifikii kama Rasulullah.
Fanya ushur. Ushur ni 1 ya 10. Sawa eh? Chukua hata 10 yake kidogo, fanya kama alivyofanya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafasi ya maswali matatu. Kama kuna maswali Sheikh, lau kama hakuna basi tuweze kumruhusu aweze kutuombea dua kama darasa imeeleweka.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu mimi nilikuwa naomba niulize kutokana na kile cha kwanza ulichokizungumza takriban kama dakika 6 au 7. Kwanza ni kushukuru kwa mada nzuri uliyohudhurisha.
Mashaallah.
Nilikuwa nataka kufahamu, tunaambua siku ya Idi tutoe kile chakula ambacho tumekizoea katika mji wetu. Mara nyingi tumezoea sisi katika miji yetu hii ugali sana, lakini siku ya Idi tunatoa wali, mchele. Sasa je, alikuwa anamaanisha toa ile siku maalumu kile chakula tulichokizoea au kile chakula tulichozoea takriban labda kipindi cha mwaka katika miji yetu?
Naam. Swali lake linauliza kwamba sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi zilizoona jana, alitoa chakula kinacholiwa kwenye mji, akatoa tende na ngano. Na sisi chakula tulichozoea, chakula chetu sisi ni ugali. Yaani ukisabu kwenye nyumba ya familia zetu, ugali ndio unaliwa siku nyingi zaidi, wali ni siku maalum tu. Ndio Shamisi eh? Kiuliza kwa sababu yeye ni mtaalamu wa kuuza unga, kati ya unga na mchele kipi unauza sana? Eh? Unga na mashine, ukiangalia pia mashine za mipunga na mashine za mchele, mashine za mchele chache, za unga ndio nyingi. Pia mashamba ya mpunga na mashamba ya mchele, ya mahindi ndio mengi, kwa maana ni dhahiri kwamba kinacholiwa sana ni mahindi. Ndio je? Kinacholiwa sana ni mahindi na walaji ndio sisi. Chakula cha mji ni ugali. Kwa hiyo Sheikh anauliza, je, tutoe mchele? Swali kwa ufupi, swali lako. Tutoe mchele au tutoe mahindi? Che, mahindi yanajuzu. Na habari ya kutoa mchele umeanza juzi juzi tu baada ya chakula cha mchele kuonekana nacho ni chakula cha kawaida. Yaani kinapatikana kila nyumba, lakini zamani ilikuwa inapita nyumba mwaka mzima haijapika mchele. Uongo jamani? Mwaka mzima chakula mchele haijapikwa, itakutana naye siku ya Idi au siku ya sikukuu ndio mchele unanunuliwa ile nyumba ndio inapika. Lakini saa hizi sidhani kama kuna nyumba inapita wiki au miezi kwamba haijapika mchele. Sasa tukasema nini? Tukasema walimu wetu kwamba inapendeza zaidi, inapendeza. Kuna kupendeza na inafaa. Inapendeza zaidi kutoa mchele. Tena kwenye mchele huko wanaambia basi inapendeza zaidi kutoa mchele ambao ni mzuri. Kwa sababu gani? Lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibuna. Wewe pale nyumbani kwako unachopenda kati ya ugali na wali nini unapenda? Watoto wanapenda nini? Wanapenda wali. Basi ni vizuri, itapendeza zaidi kutoa ukipeleka wali. Tena wali ukipeleka super. Itapendeza zaidi. Lakini ukisema mimi nakoma na mahindi haya, peleka mahindi. Pima ndio kilo 2 zako na nusu ya mahindi peleka, khalas. Safi kabisa. Wala si kwamba haifai, hapana. Jaiz. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nitaka kuuliza, je, naweza nikafanyia itikafu nyumbani? Langu ilikuwa ni hilo.
Nadhani awali somo la jana na leo pia nimerudia. Ningekuwa hadhiri ungesikiliza kwamba itikafu tulionyesha tofauti kati ya majumba yetu ya kawaida na misikiti. Nikasema hata kama msikiti ni wa nyasi, una mambo ambayo nyumbani kwako hayapatikani. Jana nikafafanua kwamba kuingia una janaba msikitini haufai, lakini nyumbani kwako ndio janaba unaweza kulipatia huko huko. Kwa hiyo itikafu haipatikani isipokuwa msikitini. Sawa shehe? Itikafu haipatikani illa fil masjidi, ila katika misikiti ndio itikafu inapatikana. Naam.
Naam, kabla Sheikh hajatuombea dua bado swali moja, lakini tukumbuke pia kesho tutakuwa naye inshallah. Busati la Taqwa. Maswali yamekwisha. Naam, Sheikh, karibu kwa ajili ya dua.
Naam, na nashukuru kwa kupata nafasi hii tena.
Swali langu la nitazungumza, nitauliza katika mada ambayo umeizungumza. Itikafu tumeambiwa ni msikitini, haipatikani sehemu nyingine isipokuwa msikitini.
Naam.
Lakini tunafahamu kwamba msikitini kuna ibada zinafanyika ikiwemo swala. Swala unaifanya unatakiwa uchukue udhu ndio usali. Soma Qur'ani pia unatakiwa ushike msahafu ukiwa na udhu. Je, itikafu ina sharti kwamba ni lazima niwe na udhu au unaweza kukaa bila udhu?
Tahir. Swali lake linajenga kwamba je, naruhusiwa itikafu? Ameonyesha mfano kwamba kuna ibada haisiwi ila bila udhu. So kushika msahafu, kuswali. Je, itikafu naruhusiwa kukaa bila udhu? Naam. Na nikazungumza kwamba itikafu hata ukaja kwamba na waitu sunnatul itikafu, mwenyewe kwamba ni wewe kwenye itikafu ukalala kabisa unaandikiwa thawabu. Sawa eh? Ukalala huko usingizini unaandikiwa thawabu. Kwa hiyo itikafu haihitaji udhu ule wa udhu, ile inahitaji tahara an-niqaya anil haidhi wan nifasi wal janaba. Uwe umepukana na haidhi, uwe huna nifasi, uwe huna janaba. Ukiwa na janaba na haidhi na nifasi uruhusi kuingia msikitini. Naam.
Shukrani Sheikh, asante kwa darasa nzuri. Kesho tukumbuke pia tutakuwepo naye katika Busati la Taqwa, tuambizane, tusongezane. Tunaona huku mwishoni tumeanza kuwa wavivu eh? Kwa tuambizane ambizane, tuwe wengi ili tuendelee kupata faida hizi inshallah. Sheikh, karibu kwa ajili ya dua inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Ya muyassir kull asir yassir umurana ilayka yasir. Ya muthabbit alqulub thabbit qulubana ala ta'atik. Ya Allah lana bisaada wal khatima wa shahada. Ya Allah bidawa mustajaba. Allahumma innaka afun karimun tuhibbul afa fa'fu anna. Allahumma innaka afun karimun tuhibbul afa fa'fu anna. Fa'fu anna ya karim, fa'fu anna ya rahim, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij ala almuslimina birahmatik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.
Vyasili. Taqwa Media Makambako.